Kisha maneno haya, Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu tumepita kwenye changamoto, kuna vikwazo vimepita katika maisha yetu. Wakati mwingine tumekata tamaa, tumeshindwa kusonga mbele. Wakati mwingine tumefanya hatuoni matokeo ya kile tunachokifanya. Hebu tuombe kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakushukuru maana uliponiumba ulinipa kumiliki na kutawala. Najua nimepita changamoto nyingi, wakati mwingine nimechoka, wakati mwingine nimeumizwa, lakini asubuhi ya leo naona na maisha, nipe kumiliki na kutawala, niondolee maadui, niondolee maadui katika maisha yangu, niondolee maadui juu ya watoto wangu, niondolee maadui juu ya usichana wangu, nipe kusimama tena. Maadui wote ninawapiga upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawapiga upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nipe kumiliki katikati ya maadui, katikati ya maadui, nipe kutawala katikati ya maadui. Usiniache peke yangu, pigana kwa ajili yangu, pigana na wote wanaopigana nami, ukaniinue kwa mara nyingine tena na kuniweka palipo nafasi. Maisha yangu ya kutukuze, watakapokuona wakutukuze, watakapokuona wakushangilie wewe. Asante Bwana Yesu kwa kunitendea makuu. Tuombe kwa pamoja, niombe viongozi, wazee wa kanisa, tuombe pamoja na watu hao. Mweleze Bwana, haijalishi familia inasemaje, haijalishi mazingira yakoje, haijalishi hauoni chochote kinaendelea, lakini yuko Mungu anakupa kumiliki katikati ya maadui. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunasimama mbele ya kanisa lako, watu wako tumekuja mbele za uso wako, kama ulivyoweza kusimama na Elisha. Aligundua mbinu, aligundua mitego yao, aligundua mabaya waliokuwa wameyakusudia. Nasi tukiwa mbele za uso wako, tunaomba neema yako tena ya kuyagundua yale Bwana ambayo adui anapanga kwa ajili ya maisha yetu, yale adui amepanga kutuangusha, yale adui amepanga kuharibu maisha yetu. Naomba usimame na watu wako, kila mmoja aliyeko mahali hapa, ninaombea neema yako ikawe juu yake, ninaomba uweza wako ukawe juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila ila na kila nguvu za maadui, uharibifu ulio kinyume nao, roho za mikosi, roho za laana, maneno yaliyotamkwa juu yao tunavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu ya maadui, kila mamlaka ya maadui, vunja kwa kinywa chako, kataa, kataa, mwambie Bwana nakataa, nakataa, nakataa. Vita ulionayo unaijua wewe, mwambie Bwana ninaikataa, mwambie Bwana ninaikataa. Karabashanda rabashaka rabashaka rababababababasaka. Wengine wana magonjwa yaliyoshindikana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninapiga roho za magonjwa, ninapiga roho za maonezi, ninapiga kila mishale, ninapiga kila nguvu za giza, ninapiga kila mamlaka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kila nguvu za maadui, adui kwenye kazi za watu wa Mungu, nasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za maadui navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za maadui tunavunja, tunaharibu, tunabomoa, tunateketeza katika jina la Yesu. Roho za kuwakatisha tamaa, roho za kuwarudisha nyuma, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kila mamlaka inayosimama kinyume nao ikang'oke, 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 ikang'oke katika jina la Yesu. Karabashanda rabasika, karabashanda rabashaka, karabashandoroboshaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakamata kila nguvu iliyo ndani yako, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mamlaka ya kisa, toka katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu, ninavunja kila ngome, toka katika Juu ya kila mmoja aliyekuwa hawezi umwezeshe, aliyochoka ukamwinue tena, aliyekata tamaa ukamwimarishe tena.